Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time, yes, fanya kusubscribe, weka notification on, ili siku zote tunasema uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Na imani kwamba umesha subscribe, umeweka notification on, uhondo unaposhuka wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kuweza kupata. Naam, kufuatia kisa cha pale eneo la Eledimtu na basi ambapo watu wanane waliuawa moja kwa moja. Hisia mbalimbali zinazidi kuibuliwa na viongozi mbalimbali nao katika kaunti ya Marsabit wanazidi kutoa kauli zao. Na wa hivi punde kutuma risala zake za rambirambi sio mwingine ila basi ni aliyekuwa mwaniaji kiti cha ugavana kwa tiketi ya chama cha Upya katika kaunti ya Marsabit mwaka 2022 Pius Yatani, na ambaye amesema kuwa mashambulizi hayo hayakufaa kuwepo iwapo serikali ingemakinika, kwani sio mara ya kwanza tukio kama hilo kujiri mpakani mwa Kenya na Ethiopia. Anasema kwamba mambo kama haya si mara ya kwanza yanatokea, na hivyo ni mambo ambayo yangeepukika iwapo serikali ingekuwa makini, lakini serikali ililala kazini na inezembea, na hivyo ndivyo hivyo. Yatani maarufu kama Ole Woyee ameitaka serikali kuweza kuchukulia kisa hicho cha mauaji kwa uzito mkubwa, kwani si mara ya kwanza kuweza kujiri swala kama hilo. Amemtaka waziri wa mambo ya ndani Profesa Kithure Kindiki kulinda wananchi wa Kenya wanaoishi mpakani, na pia anasema hata ikiwezekana mpaka kati ya Ethiopia na Kenya uweze kufungwa na serikali ili utulivu uweze kushuhudiwa katika mpaka. Na ni tufunge pale ikiwezekana, tufunge mpaka kama unakumbuka jinsi ilivyokuwa imesemekana mpaka wa Somali na Kenya. Kulingana Ole Woyee ni kwamba tufunge mpaka wa Kenya na basi na Ethiopia. Aidha, Ole Woyee naye ameitaka pia serikali kuweza kuwapa wakazi wa eneo hilo askari wa akiba wale NPR ili waweze kujisaidia na vile vile kusaidia polisi kulinda jamii, kwani eneo hilo la mpakani halikufaa kukosa bunduki za NPR ili wananchi waweze kujilinda moja kwa moja iwapo serikali inaweza ikalemewa. Hata hivyo, moja kwa moja yeye amesisitiza kwamba iwapo litawezekana itakuwa ni bomba sana na bomba zaidi kuweza kufanya nini, kufunga mpaka huo. Na haya yanajiri huku viongozi wa kaunti ya Marsabit wakiongozwa na gavana Mahamud Ali wakifanya mazungumzo na katibu wa usalama wa kitaifa Raymond Omolo hii leo. Katika kikao hicho ilibainika kuwa hatua za dharura zinafaa kuchukuliwa tu ili kukabiliana na mashambulizi hayo yanayoshuhudiwa tu hapa jimboni mara kwa mara. Alafu viongozi hao pia wamekubaliana haja ya uwepo wa mazungumzo ya kuleta amani yakijumuisha idara ya usalama, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini pamoja na wananchi moja kwa moja ili kuweza kumake sure kwamba hali inakuwa bomba. Ndivyo hivyo. Je, wewe unasemaje? Kauli yako ni ipi kuhusiana hilo kufunga mipaka? Tufunge mpaka wa Kenya na Ethiopia ili kuzuia masuala kama haya kujiri. Wewe unaonaje? Kauli yako ni ipi? Toa kauli yako basi, wacha kwenye comment section. Wacha comment ya kwako kwenye comment section moja kwa moja. Usisahau kulike na kusubscribe. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, fanya kusubscribe. Nasema siku zote uweke notification on ili uhondo ukijiri uwe wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much.